Lengo la adhabu ni nini? Lengo la adhabu linatakiwa kwa ajili ya kumrekebisha yule mtu ambaye ametenda kosa, lakini katika adhabu ya kifo huyo mtu ametenda kosa hayupo, sababu atahukumiwa kunyongwa. Kwa hiyo kwa somo hilo tu peke yake linatufundisha kwamba adhabu ya kifo haitokidhi vile vigezo vya kiadhabu kama ilivyotolewa, kwa sababu haimrekebishi mtu yoyote. Lakini zaidi ya adhabu ya kifo imetumika sana katika visasi, sababu mtu pale anapofanyiwa jambo baya kuna ile hali ya kibinadamu, naye unakuta hajakaa vizuri kisaikolojia, anaenda kufanya lile jambo. Kwa hiyo zaidi katika kisasi, lakini baada ya muda unakuta lile jambo hata kisasi akija kupewa muda mwingine, yeye mwenyewe akaja kujutia. Kwa hiyo pia hili swala nalo linathibitisha kabisa kwamba adhabu ya kifo haifai. Lakini jambo lingine kuhusiana na adhabu ya kifo, tumeshuhudia kuna kesi mbalimbali ambazo watu wamekuwa wanahukumiwa kwa adhabu ya kifo, lakini baadaye wakaenda kukata rufaa, baada ya ushahidi zaidi kupatikana, unakuta wale watu hawajatenda makosa hayo. Sasa kwa mfano, huyu mtu amehukumiwa kwa adhabu hiyo na kupata hiyo fursa ya kukata rufaa kwa sababu mbalimbali. Unajua kuna sababu ziko nyingi lakini pia katika masuala yetu haya ya maendeleo ya kiteknolojia, nchi yetu ndio inaelekea huko. Kwa unakuta makosa mengi ya jinai yanakosa uthibitisho wa kiteknolojia. Hivyo kuna watu ambao watahukumiwa kwa adhabu hizi, lakini kimsingi ni kwa sababu tu utaalamu wa kiteknolojia haujaweza kuthibitisha yule mtu kwamba hakutenda lile kosa. Badala yake ashindwa kujitetea, atahukumiwa na adhabu hiyo, mwisho wa siku ataenda kunyongwa. Kwa hivyo hivi vitu vitatu ambavyo nimevisema vinathibitisha kabisa kwamba hii adhabu kwa namna moja au nyingine inaweza au ina upande mkubwa sana wa kwenda kumuumiza mtu na dhidi ya kuweza kumrekebisha au kumpatia haki yake. Ndio maana sisi kama watu wa haki za binadamu tumeendelea kukaa katika ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 ambayo inaweka haki ya kuishi. Lakini sheria zetu sasa zinakinzana na ibara hiyo ya 14. Pia kuna tamko la ulimwengu la haki za binadamu nao pia limeweka haki ya kuishi na mikataba mingine. Sasa hizi sheria ambazo zinakwenda kinyume na katiba, kiukweli hizo zinaleta changamoto. Lakini kingine ambacho tunakihitaji zaidi katika adhabu ya kifo, kama serikali ikiona bado hatuweza kutoa kabisa adhabu ya kifo, basi isimfunge yule jaji au isimwekee mipaka kwamba jaji ni lazima hukumu kwa adhabu ya kifo. Kuna kitu kinaitwa mandatory death penalty, kwamba mtu atakayethibitika kwamba ametenda hilo kosa, kama kosa la ugaidi au kosa la mauaji, basi jaji apewe upana kwamba anaweza akamhukumu kwa adhabu ya kifo au adhabu nyingine, kwa sababu tumeona majaji wao wenyewe kuna katika kesi zao nyingine au katika wakati wanaandika judgment zao wanasema kwamba bwana, tunatamani tusiende huko, lakini sheria imetubana, kwa hiyo ni bora tuachane na hiyo mandatory death penalty, tuende katika alternative kwamba jaji asiwekewe limitation, isiwe shall, isiwe lazima, iwe may, kwamba anaweza akahukumu hivyo. Kwa hiyo hii kidogo pia itafanya hata wale majaji wao wenyewe waweze kujisikia amani baada ya kutoa hukumu, kuliko mtu anatoa hukumu alafu kila siku nafsi yake inaendelea anajisikia vibaya, na ndio maana tumeona hivi.